Bwana Yesu, tunakuabudu na kutukuza tena. Asante kwa uaminifu wako na asante kwa neema yako. Asante kwa sababu unaendelea kuzungumza na sisi. Sema na sisi, zungumza na sisi na utusaidie. Nitumie na mimi pia Bwana Yesu. Roho yako ya ufunuo ifanye kazi ndani yangu kwa ajili ya kanisa. Hekima yako ineneke kwenye kinywa changu. Na nijalie kunena neno lako kwa ujasiri kwa ajili ya majibu ya kila ambao umemleta mahali hapa. Kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako miwili juu. Baba, fungua ufahamu wa kila mmoja, nafsi ya kila mmoja, roho ya kila mmoja, ipokee na kuhifadhi haya ambayo atafundisha kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na nguvu zako zitembee na kugusa maisha ya watu unaposikiza neno lako katika jina la Yesu Kristo, amen. Maombi, tafsiri yake nzuri ambayo nataka uione hapo ni ya kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 3. Hiyo ni tafsiri nzuri ambayo nataka uwe nayo kwenye picha ya maombi. Yeremia sura ya 33 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: niite nami nitakuitikia. Manake prayer is two way traffic. Manake maombi ni kuomba Mungu na Mungu anayesikia, ambaye si kipofu, si kiziwi, anakujibu. Niite nami nitafanyaje? Mniposhirikiana najua kama tuko pamoja. Niite nami nitakuitikia. Ukipiga simu sasa hivi alafu mtu akapokea, ukawa unaongea alafu yeye haongei, utasema mwasiliana? Ni kitu gani ambacho kinakuonyesha kwamba hamjawasiliana? Ni kwa sababu hajaitikia. Ile kuitikia ndio ambayo inakamilisha muamala wa maombi. Naomba nisikize vizuri leo kwa makini. Ile ya kwamba haujakuwa kusikiliza sauti ya wazi ya Mungu haina maana ya kwamba Mungu hajakujibu ulichokiomba. Ile ya kwamba Mungu hajakujibu kwa sauti kama anavyomjibu Pastor Ibrahim haina maana ya kwamba hajakujibu. Mungu humjibu mtu kutokea kwenye kiwango chake cha ukuaji na cha kimahusiano na yeye. Mungu humjibu mtu kutokea kwenye kiwango chake cha ukuaji wa kiroho na kiwango chake cha kimahusiano. Mungu humjibu mtu kutokea kwenye kiwango chake cha ukuaji na kiwango chake cha mahusiano. Unahusiana vipi na Mungu? Unamjua vipi Mungu? Itakupelekea kumsikia Mungu tofauti na mwingine. Kwa kinacholeta tofauti wa si kumsikia Mungu ni ukuaji wa kiroho na ni namna tunamjua Mungu na namna tunashirikiana na kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Kwa mfano, mimi mara nyingi Mungu nijibu kwa sauti ya ndani ambayo wengi wanaifundisha kama wazo, limekuja kama wazo, lakini mimi naita inner voice. Biblia inasema kwamba roho ya mtu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyoko ndani yake. Maanake roho yangu ni taa ya Bwana. Mithali sura ya 20 mstari wa 27. Yes. Mithali sura ya 20 mstari wa 27. Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, alafu hupeleleza yote yaliyomo ndani yake. Inasema Kiingereza, the spirit of man is the candle of the Lord. The spirit of the man. Maanake roho ya mtu ni taa ya Bwana, upeleleza yote yaliyoko ndani yake. So kuna wengine ambao kutokana na mahusiano yetu na Roho Mtakatifu, Mungu huzungumza na sisi kwa sauti ya ndani na tunaweza kuidaka ile sauti. Kuna watu hapa kanisani, msikie kwa makini, roho zenu zinapiga kelele, zina kelele nyingi, zina fujo. Kwa Mungu hawezi kuzungumza kutokea kwenye sauti ya ndani kwa sababu kuna makelele. Makelele hayo ni nitaolewa lini? Tapata wapi mtaji? Je, nikifukuzwa? Je, nini? Yale makelele yote kwenye roho yako ndio yanafanya usisikie sauti ya Mungu. Kwa hiyo namna pekee ambayo Mungu anazungumza kutoka kwenye level yako hii hapa. Nisikie kwa makini, nisikie kwa makini. Anajua roho yako ina makelele sana. Ukikaa unawaza vitu vingi mno. Na ndo tunapata siri ya watu wengi kuvamiwa na nguvu za kipepo, kwa sababu kuna makelele mengi sana kwenye roho zao.
Anachokifanya, anaichukua sauti yake. Akichukua sauti yake, anaipeleka kwa nafsi yako. Akipeleka kwa nafsi yako, nafsi inatengeneza picha. Ikitengeneza picha, ndani ya ile picha anaiwekea fundisho. Alafu ile picha inakuja kwako kama njozi au ndoto za usiku. Ndio tunapata ile concept nasema kwamba Mungu huzungumza mara moja, naam mara ya pili kama mtu hasikii. Katika njozi za usiku, katika ndoto za usiku, anazifunguaga roho zao na nafsi zao, alafu anaweka mafundisho ndani yao. Yale mafundisho yanakuja kwa mfano wa picha, alafu ile picha ndo nasema nimeota nafukuzwa na kitu fulani, nimeota na ng'atwa na kitu fulani. Nafikiri ni kitabu cha Ayubu 33:14. Sasa kufungua kitabu cha Ayubu sura 33 mstari wa 14. 33:14. Aya inasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, na Biblia inasema naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali. Nisikilize, ajapokuwa mtu ajali. Wale ambao utakuta roho zao zina makelele, alafu zina tension na vitu vya duniani sana. Yaani wamevutwa na vitu vya duniani sana. Inakuwa ni mtu ni kama ajali Mungu anavyozungumza naye. Angalia mstari wa 15. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wa ajili yapo wanadamu. Katika usingizi kitandani, iko very specific. Ndipo yafunua masikio ya watu. Kama umelala mwilini, maana haya masikio nasema hapa sio masikio ya kimwili, ni masikio ya roho. Anafungua masikio ya roho yako. Anasema na kuyatia muhuri mafundisho, ili amwondoe mtu katika makusudi yake na kumfichia mtu kiburi. Angalia, anakuja kuweka iko kitu kwenye roho yako, alafu kinakuja kwa mfano wa picha. Kikija kwa mfano wa picha, anakuja sasa, unakuta ni kama unaota unadumbukia shimoni. Katika hali ya uhalisia ni kwamba roho yako iko kwa mazingira mabaya. Kwa anachoweza kuongea na wewe ni kuletea ndoto unadumbukia shimoni. Ili ukiamka asubuhi utafute namna ya kupata msaada. Ndio maana kuna baadhi ya watu hapa ambao jifunze kuto kusema nilikuwa ni ndoto tu. Kwa sababu yamkini yeye mlioko mahali hapa wengi Mungu anazungumza kwenye hiyo class ya kuota ndoto. Au wengine mnaweza kuniambia unaota ndoto inajirudia kila wiki. Yaani haya mambo anayafanya Mungu ni kuchukua attention yako, ila wengi hawana attention na Mungu. Jaribu kufikiria ndoto umeiota wiki hii, unaiota wiki ijayo, unaiota wiki inayofuata. Kwa kuna wakati mwingine namna Mungu atazungumza na wewe ni kupitia ndoto. Kwa hiyo ndo klasi yako ya Mungu kuzungumza na wewe. Kwa Biblia inaposema niite nami nitakuitikia, nami nitakuitikia. Alafu baada ya hapo anasemaje? Nami nitakuonyesha. Sawa eh? Mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Umeona sasa? Anakuonyeshaje haya mambo makubwa? Kama roho yako ina ushirika wa karibu na Mungu, anakuonyesha haya mambo kwa kukuletea kama wazo kwenye roho yako. Sauti ya ndani ya roho ya mtu naisema, the inner voice. Kama una ushirika na Roho Mtakatifu na kelele nyingi sana, anakuletea picha ambayo ni ndoto. Unaota kitu fulani. Ndio maana ukiamka asubuhi, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Ukitaka kujua ndoto ina madhara au ina madhara, naomba nisikilize mimi sasa, nikufundishe. Ukitaka kujua ndoto ina kitu au haina kitu. Je, ndoto ni hewa tu au ina kitu? Angalia hali ya roho yako unapoamka. Ukitaka kujua ndoto ina kitu au ina kitu, angalia hali ya roho yako unapoamka. Ukiona hali ya roho yako kuna usumbufu na kuna hofu na kuna mazingira fulani, ujue ina matokeo kinaweza kutokea kwa kitu. Mbili, ukitaka kujua hii ndoto ina matokeo au ina matokeo, angalia hukurudia mara kadhaa mchana. Itakuja tena saa 4, itakuja tena saa 8, itakuja tena saa 12. Yaani ukikaa kidogo inarudi. Inatafuta attention yako. Yaani maana Mungu anaona ujali, analeta tena iko kitu tena saa 4, umeota iko kitu kinakuja tena. Analeta tena saa 12, kinakuja tena. Ukiona hiyo hali, ujue Mungu anakutaka hapo uwe na attention hapo. Umekosa msaada, tafuta msaada haraka ili usaidiwe. Kuna wengine hapa unaota ndoto alafu Ukiamka usiku wa manane, sikiza, sijasema hapa na tafsiri ndoto, ila nimesema hivi, unaweza kuamka usiku wa manane, ukiamka hivi unaona kana kwamba uko eneo jingine, ile uko chumbani kwako baada ya kuota ndoto ni kana kwamba uko eneo jingine, yani ni kana kwamba sio chumbani kwako. Nani amekutokea na hii hali? Nani amekutokea na ile hali? Ni mnaogopa tu. Nani amekutokea na hii hali? Nyosha mkono wako juu. Yaani unaamka almost imetokea watu wengi, ni kama hapo alipo sio kwake. Inakuonyesha kwamba tayari zile nguvu za giza ziko hapo na wewe. Sio kwamba zitakuwepo, zitakuja. Ziko hapo na wewe. Tayari uvamizi wa kipepo uko hapo na wewe. Yaani mkono wa adui uko hapo. Yes. Wengine ambao utakuta sasa, wale ambao ni wagumu sana, gumu sana kuelewa, gumu sana kuelewa, ni wale ambao utakuta sasa inabidi Mungu aache ile hali. Anaota ndoto, anang'atwa na kitu kwenye ndoto, alafu aking'atwa na kile kitu, madhara yake anayasikia asubuhi. Niling'atwa na kitu afu nimeanza kusikia maumivu. Sasa wewe ni mtu usiyejali kwa level ya juu sana. Ina maana yake Mungu ametembea nawe, amekwambia mara kadhaa, lakini umekuwa ni mgumu sana kumwelewa. Na nisikilize vizuri. Ndoto za kuacha unang'atwa na kitu na asubuhi unakuta madhara, they are so dangerous dreams. Pasema niite nami nitakuitikia. Maombi yanafanya Mungu akuitikie kwa namna nyingi. Anaweza kuitikia kwa namna ya ndoto, ili kuweka fundisho fulani ndani ya roho yako kwamba kuna kitu kiko sawa na wewe. So sema hajaniitikia, anaweza kuonyesha mambo makubwa usiyoyajua hata kwa ndoto. Ndio klasi yako ya kuelewa. Tukiacha zile zingine. So wengine hata mkisema kwa Mungu anakujibu kupitia ibada ya Jumapili, mnafahamu idadi yenu kubwa, hata ukiwepo ibadani bado uko na kodi, bado uko na mume wako aliyokuacha. Yaani hapo ibadani mmejaa hivi, wadeni wako wako na wewe ibadani. Yaani matakataka ulionayo kichwani kwako ni mengi mno, kwa hiyo neno la Mungu haliwezi kuwa productive. Kwa namna pekee ya Mungu kufanya, unavomba anaweza kukuletea ndoto. Usiseme ni ndoto tu. Sometimes nataka attention ya roho yako. Ujue kuna jambo linaendelea kwa ulimwengu wa roho. Kwa sometimes ili ujue ulimwengu wa roho nini kinatokea, anakuonyesha ndoto. That's very important. Nani anaelewa ninachokisema? Kuna mwenzenu mmoja naomba nitoe ushuhuda wake. Kama yuko hapa ibadani nitautoa, naamini atajisikia vibaya, ila sitamsema jina, nitatoa tu scenario. Yeye akitaka kufika kwenda aende level nyingine kubwa kuliko alionayo, anaota kuna mtu anamtokea. Hatokeagi maeneo mengine, anatokeaga wakati ambao anataka kutoboa kwenda level nyingine inayofuata. Yaani kwa yale maeneo ya kawaida hatokei, ila akitaka kutoka kwenda dimension nyingine ndo anatokea. Yeah. Ni picha kubwa sana hiyo. Na hata ile hali ya kujua tu huyu mtu huwa anatokea katika mazingira ni kubwa. Nikaelewa exactly anachokiongea rohoni, nikaelewa. So ndo maana ni muhimu kuomba, kwa sababu unaweza kuniambia kwamba bwana naomba afu kitu bado kinajirudia. It's okay. Ni kwa sababu Mungu anataka attention yako. Yamkini maombi yako hayajajaa sana rohoni kukizuia. Ndio maana anakuita uendelee kuomba. Lakini hajajaa sana, hajashiba rohoni kukizuia kwa kitu. Yaani yamkini omba yako ni ile, Baba katika jina la Yesu naomba kama kuna mabaya niepushe mbali, niepushe mbali, niepushe mbali kwa jina la Yesu. Bwana, ukumbuke na familia yangu, najua ukumbuke Bwana mabaya asitupate kwa jina la Yesu. Amen. Baba nakushukuru, Baba nakushukuru. Dakika 10 umemaliza kuomba nusu saa yako, inarudi tena ndoto kesho kutwa. Ikupe picha ya kwamba rohoni hauna stamina ya kuzuia kile kitu. Ndio maana kinajirudia. Very simple. Nisikilize, mimi ni mtu mnyenyekevu sana. Nikiona kitu kinajirudia rohoni, najua bado sijakishughulikia vizuri. Kwa hiyo mapambano yanaendelea mpaka niachiwe njia. Hatuogopagi hivi vitu. Hatuogopagi hivi vitu. Wengine hapa ukifika level fulani hivi anakutokea babu yako. Maanake nini? Rohoni hujapanda kuvuka mipaka ya roho za kifamilia yenu. Jambo kwa mfano, kuna wengine nimewaambia wengi, akitaka kuolewa bibi yake anakuja. Maanake rohoni hujavuka level ya nguvu ambazo Zinazuia watu kwenye familia yenu wawe na matokeo fulani. Wengine akitaka kuna level inayofuata anamwona mama yake. Maana yake nini? Ugonjwa uliomuua mama yake almost narudi kwake, sababu ndani yake rohoni hajapanda kuweza kushinda kile kitu. Ndio maana Mungu hutuletea picha tena na tena ili kutuonyesha kwamba lazima upande kiwango, kuconfront aina fulani, kukabili aina fulani ya mazingira na ukayashinda. Nani ameelewa? Zile picha ukiwekea nidhamu ya kuendelea kuomba. Huna cha kuomba, it's very simple. Anaye kwa lugha zungumza mambo ya siri na Mungu wake. Nena kwa lugha siku yote. Very simple, is that clear? Nena kwa lugha kwa muda mrefu. Kuna wakati naambiaga Mungu, Mungu sijui cha kukiombea kwenye hii hali, ila umeniahidi ya kwamba ninaponena kwa lugha nazungumza mambo ya siri na wewe. That's very enough. Inatosha hiyo. Nena kwa lugha usiku wote. Shabaliga dusha pakata. Laga gaga gaga hivyo siku wote. Sifikiri ni mambo ya kawaida jamani. Sifikiri ni mambo ya kawaida. Mungu anafanya kitu, niite nami nitakuitikia. Sometimes ukiomba anakuletea picha. Sikiliza, God reveals to redeem. Mungu afunui jambo kwa ajili ya kuogopesha. Anakufunulia jambo kwa sababu anajua una nguvu ya kulizuia. Mungu anafunua kwa ajili ya kuokoa. Mungu anafunua kwa ajili ya kubadilisha mambo. Kwa anapokufunulia mambo haina maana kwamba umeshindwa, haina maana kwamba utauawa. Anakufunulia wewe kwa sababu amekuamini vya kutosha kuweza kuzuia ile hali. Kwa Mungu hawezi kuogopesha wewe, anajua tayari ni askari aliyeandaliwa. Kwa tunaposema niite nami nitakuitikia, afu nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu nisiyojua. Nimekuonyesha kwa picha kubwa kwa sababu ya klasi mbalimbali tulizonazo za ukuaji wa kiroho. So Mungu unaweza kumuomba alafu akakuletea picha. Ni mambo ya muhimu ya kuyajua kwa habari ya maombi. Ni zaidi ya kwenda kuomba mahitaji mbele za Mungu, kusema Baba hivi na hivi, Baba fungua ndoa yangu, Baba naomba mtaji, Baba hiki na hiki. Maombi ni zaidi ya kuomba mahitaji mbele za Mungu. Ni zaidi ya kuomba mahitaji mbele za Mungu. Ni zaidi ya kumtaka Mungu afanye mambo fulani. Zaidi ya. So, jambo la kwanza ambalo nataka ulijue, maombi yanaleta na kutunza uamsho wa roho ya mtu. Maombi yanaleta uamsho kwenye roho ya mtu, alafu yanatunza uamsho kwenye roho ya mtu. Ndio maana nimesema maombi yanaleta na kutunza uamsho kwenye roho ya mtu. Nisikilize. Roho iliyoamka ni roho ambayo inavuta vitu. Roho iliyoamka ni roho ambayo inatengeneza vitu. Roho iliyoamka ni roho ambayo inabadilisha vitu. Roho iliyoamka ni roho ambayo inajenga vitu. Lakini roho iliyolala ni uharibifu wa maisha ya mtu. Mathayo sura 13 mstari wa 25. Mathayo sura 13 mstari wa 25. Lakini watu walipolala. Inasema lakini watu walipolala. Inaongea kitu cha ajabu sana. Watu walipolala, akaja adui yake. Nitawaambia kitu moja cha hatari sana kwenye hiyo tu Mathayo 13:25. Nataka nikuonyeshe vitu viwili vya muhimu pale. Angalia. Lakini watu walipolala, akaja adui yake. Kuna kitu cha muhimu hapa. Nisikilize. Ndio maana nisikilize kwa makini. Upaswi kuwa kwenye kanisa na ukawa na ushirika na watu waliolala. Nisikilize. Upaswi. Na ogopa kuwa na marafiki wasio na moto wa Mungu. Takwambia madhara yake. Watu walipolala, yani maana yake kwa tafsiri ya kwanza, unaweza kupata tafsiri yake. Tafsiri ya kwanza ni kwamba watu wanaokuzunguka, marafiki walipolala, alikuja adui yake, hakuja adui yao. Watu walipolala, akaja adui yake. Maana yake nini? Watu walionao huyo mtu wote wamelala. So alivyokuja adui, ile timu inayomzunguka haikuweza kumzuia adui kwa sababu ilikuwa imelala. Sasa akaja adui akapanda magugu kwa sababu moja, watu walionao walilala. Nisikilize, kuwa na watu waliowaka moto ni usalama wa maisha yako, kwa sababu sometimes Mungu hataongea na wewe, ataongea na wao. Kuna wakati anakuja mshirika ananiambia kitu kwa habari ya kanisa, ninakisikiliza kwa makini. I have to take it very serious kwa sababu najua Watu wakiamka, akija adui wanaweza kumuona. Nikitengeneza watu kanisani ambao ndio maana hapa tuna mzunguko wa kila siku. Ukitaka nawe unaruhusiwa. Kila siku Jumatatu, sema nafanya hivyo watenda kazi. Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa wanaomba kila siku angalau watu wasiopungua 4. Unajua nachokifanya kitu gani? Nafanya hivi, akija adui hata kabla mimi kumuona, wanaweza wao kumuona. Sababu inasema watu walipolala akaja adui yake. Adui alikuta wanaomzunguka wamelala. Ikawa rahisi kumataka huyo mtu kwa sababu wanaomzunguka wamelala. Ambia nakaa kwenye kanisa fulani kwa sababu ya kwaya. Iwe kwaya, lakini hakikisha kwamba wana moto wa Mungu. Tuna kikundi cha ngoma, mpige ngoma. Ila mhakikisha kwamba wapiga ngoma wengine wana moto wa Mungu. Ni muhimu sana. Nikiondoka hapa kanisani watanionaje? Hakikisha kama unataka wakuone vizuri, wana moto wa Mungu. Kama wamelala watu wanaokuzunguka, akija adui, kama hujamwona wewe na hawajamwona wao, anakuja kupanda magugu. Sometimes kabla hajapanda magugu anaangalia mfumo uliokuzunguka. Yalia shira handos. Ndio maana watu hapa kanisani, sikizeni vizuri, siku muondoka kanisani kuna possibility ya kuuawa. Kwa nini? Kwa sababu gani? Shetani kuna wakati alikuacha kwa sababu ya mimi. Unajua kanisani unasinzia, unajua kanisani uandikagi notes, unajua kanisani uko rafu, unajua akili yako ilivyo, unajua unaweza kutoka nje kwenda kupumzika. Yaani wewe ni mtu wa namna hiyo, lakini upatagi na mabaya. Unajua kwa sababu gani? Una watu waliolala, walioamka, ila wao wamelala. Kwa hiyo akija mabaya yanaona. Kwa ndio maana uko salama. Sio guarantee hiyo. Hiyo sio guarantee, sio kusema kwamba shukuriwe Mungu na mchungaji aliyeamka, endelea. Hamna shida, endelea. Endelea tukulala. Kwa hiyo sasa, hiyo ni tafsiri ya kwanza. Watu walipolala, ninakuomba kwa jina la Yesu, kama unataka marafiki, tafuta marafiki walioamka, ili mabaya yanapokuja angalau uanze kuyaona. Waanze kuambia tunahisi jambo hili halijakaa vizuri na wewe. Usikae na mfumo wa watu waliolala na kusinzia. Ni hatari sana. Yes. Unajua kwa nini adui alipata nguvu kinyume na Bwana Yesu? Walilala mitume. Alipata nguvu adui. Petro anajifanya ni mwanajeshi, lakini mwanajeshi aliyelala kiroho. Anajifanya kuchukua panga, alikuwa ni vita vya mwilini vile. Akarudi mara ya kwanza kuta kisha na mimi hata lisali moja. Sasa macho yao yalikuwa ni mazito. Kila akimwangalia anambia, yeah, umelala. Ndio maana adui akapata nguvu. Adui anapata nguvu kwa maisha ya mtu kama watu wamelala wanaomzunguka. That's why mimi na mke wangu huyu kila wakati na cheki mfumo wake wa kiroho. Sasa mfumo wa kiroho mke wangu kama hujakaa sawa sawa ni uharibifu wa maisha yangu pia. Lazima huyo yuko macho, na lazima watu nyumbani kwangu wote wawe macho. Kila mtu nyumbani kwangu ni mtu mwombaji, tena ni mwombaji ambaye anaenda masaa. Hizo ni namba. Unajua kwenye maisha paswa kuwa hivi, naomba mtu mmoja, afu naomba watu wengine watano. Afu watano. Mimi nasimama hapa, alafu wewe angalia upande huu. Angalia tu, angalia upande huu. Wewe angalia upande huu. Hii imeondoka hapa. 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 Angalia upande ule kule. Njoo, simama. Angalia upande ule kule. Njoo, simama. Angalia upande ule kule. Njoo, simama. Angalia upande ule kule. Kwenye maisha unapaswa kuishi hivi. Kama unataka kuishi maisha ya baraka hapa duniani, ishi kwa staili hii. Yaani hata kama hawa watu hujawaambia wakae hizo staili, watakuwa wameshakaa automatic. Yaani watu wanaangalia kwa staili hii. Kama hakikisha naambia Mungu naomba watu kwa maisha yangu na waliokaa kwa hii staili. Adui kutoka upande huu jamaa amemwona. Yamkini huyu anayeangalia huku si anayeangalia huyu. Lakini cha msingi ni mtu sahihi kwa maisha yako. Ndio maana jenga urafiki na watu walioamka kiroho. Nenda kwenye familia za watu walioamka kiroho. Kwa sababu wale ni watchmen. Wanaangalia usichokiona. Yamkini mimi nikiwa nimesimama hapa kwa mimi ni mchungaji, ndio maana watendakazi ambao wameamka rohoni. Yamkini mimi ni mchungaji sasa nimesimama na angalia upande huu. Lakini nashukuru Mungu, nina akina mama ambao wanaangalia pande zingine zote. Nina vijana wa kiume ambao wameangalia pande zingine zote.
Jambo halijatokea na kuja kuniambia naona kitu hiki na hiki, naambia njoo tuombe. Hakuna shida. Nafurahi kwa sababu ameona upande wake. Ndio maana ndio mwili wa Kristo. Akija kusema nimeona kitu, sianze kusema kwamba mbona mimi sijaona. Ah, come on. Mimi sio Mungu niliyejaa macho mbele na nyuma. Mungu ndiye anayejaa macho mbele na wale wenye wao wanne bila sema wamejaa macho mbele na nyuma. Macho ya Bwana ukimbia kimbia duniani, mimi siwezi kukimbia huko sasa. Mimi niko I'm not on presence. Me I'm one presence. Yaani manake niko hapa hapa, sio kwamba niko kila mahali, no. Kwenye maisha zunguko na watu namna hii. Haya, jaribu kufikiria, jifanyeni mnasinzia. Jifanyeni mnasinzia, fanya kama mna kuku mwenye kideri, fanya hivi. Ehe. Haya, akija adui wamefanyaje? Wamelala. Anakuja anapanda magugu, mkakae watu wa Mungu. Amen. Anakuja adui, anapanda magugu, alafu anaondoka zake. Nisikilize. Ukiwasha roho moto, nani? Ukiwasha roho yako moto, ikawaka moto, ina tabia ya kuwavuta watu. Kwa nini? Roho ya mtumishi wa Mungu Apollo ilikuwa imewaka. Introduction yake ni hii, ilivyowaka moto ikamvuta Akila na Priscilla. Akila na Priscilla walipokuja wakaja kumtengeneza akawa mtu wa tofauti. Baadaye ikamvuta Paulo. Paulo anamwambia kwamba bwana wewe kaa Korinto, imarisha Korinto, mimi naondoka. Hiyo ni roho iliyoamka. Roho iliyoamka ni ya muhimu sana. Nasikize vizuri. Nzi utua kwenye mchuzi uliopoa. Si ni sawa eh? Utembelea mchuzi uliofanyaje? Hata mataputapu yenyewe ukiyachukua na kwenda kuyachemsha yakatokota vizuri, nzi ukimbia. Ni mataputapu lakini yakipikwa vizuri nzi ukimbia. Moto ni moto tu. Moto ni moto tu. Hata ukiniambia kwamba pombe imechanganywa na mkojo wa mwanadamu, cha msingi imechemka. Kama imechemka wanakunywa. Moto ni moto tu. Kwa moto utakuzungushia namba fulani hatari kwenye maisha yako. Wewe kuta uko safe. Hujaanguka bado, wameshaona. Wakiona, na nisikize vizuri, sisi ni mwili wa Kristo. Wakiona kitu unajichaji tena. Naona kitu hiki na hiki na hiki. Oh, ashukuru Mungu. Shika mkono naye mwambie repaya. Halitatokea, halitatokea, halitatokea. Hey. Limekwenda. Uko salama unadunda. Maombi yanaleta uamsho kwenye roho yako na yanatunza uamsho kwenye roho yako. Shangaa unampenda Mungu na kuendelea kumpenda Mungu na kuzidi kumpenda Mungu. Kinachotunza huo uamsho ni maombi. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42. Biblia inasema kwamba kanisa la kwanza walidumu katika fundisho la mitume moja, walidumu katika fundisho la mitume, walidumu katika fundisho la mitume. Alafu mbili, walidumu katika kumega mkate. Tatu, walidumu katika ushirika. Hebu haya mambo manne yakamate vizuri. Moja, walidumu katika fundisho la mitume. Ndio maana ni muhimu kuja ibadani. Ukisikia mfungo wa siku 30 hivi, usilalamike useme kwamba ile kanisa lina kiasi. Njoo kanisani jioni, kisha maliza shughuli zako, njoo jioni, sikia neno, omba na sisi. Walidumu katika fundisho la mitume. Mbili, walidumu katika ushirika, walikutanika pamoja, maana kama tulivyokutanika hivi. Tatu, walidumu katika kumega mkate. Alafu nne, katika sala, maombi manake. Na mstari wa 46 unasema hivyo hivyo. Wakawa wakiomba kila siku, wanakutana kila siku wanaomba, roho zao zinachajiwa. Nini kinatokea kama kaa moja la moto kwenye jiko ukalichukua ukalitupa nje? Nini kinatokea? Uzima. Ila likikaa pale na makaa mengine laambukizwa moto. Kwa ukija kanisani unaambukizwa moto. Jambo la kwanza, maombi huamsha na kutunza, huleta na kutunza uamsho kwenye roho ya mtu. Mbili, maombi yanafungua milango mipya ya kumsaidia mtu kuingia kwenye hatua mpya na majira mapya. Maombi hufungua milango mipya ya kumsaidia mtu kuingia kwenye hatua mpya na majira mapya. Maombi hufungua milango mipya Ya kumsaidia mtu kuingia kwenye hatua mpya na majira mapya. Majira mapya na hatua mpya kibibilia zilizaliwa na maombi. Maombi yana tabia ya kufungua milango mipya. Maombi yana tabia ya kuvuta hatua mpya. Nionyeshe mwombaji, takuonyesha mtu ambaye milango inaachia mbele yake. Takuonyesha mtu ambaye hupiga hatua kila baada ya majira fulani. Sababu ni tabia ya maombi. Naelewana sasa? Wangapi wanaelewa ninachosema? Namna ya kubomoa na kuwa stagnation, kwa hiyo ile hali ya kukwama na kukaa pale kwa muda mrefu ni kutokuomba. Sababu maombi pekee, kwa uzoefu wangu na Mungu, kwa kutembea kwangu na Mungu, nimejifunza kitu. Maombi ndio eneo pekee ambalo hufungua milango mipya ya maisha ya watu. Alafu huwapeleka watu kwenye hatua mpya. Waliomba kweli, yamkini hata kama ilikuwa ni kwenye changamoto, lakini milango mipya ilifunguliwa na hatua mpya zilifunguliwa. Wayahudi wamekaa Shushani ngomeni, shida imetokea. Shida imetokea. Na shida hiyo ni kwamba Haman tengeneza mkataba na mfalme. Mkataba huo ni upi? Ni kwamba bwana, mimi nitakupa kiasi hichi cha fedha, lakini naomba tuue hawa watu wote. Na hii hukumu imetokana na nini? Ni vile tu Haman ni mtu wa madaraka, anataka kila mtu anayepita mbele yake amuinamie. Hilo tu linafanya watu wauawe. Hiyo ni shida imetokea pale Shushani ngomeni, na hukumu inakuja ili watu wote wauawe. That's terrible. That's terrible. Na mfalme wa Ahasuero ni mmoja wa wanadamu waovu waliotokea hapa duniani. Ahasuero ni mmoja wa wanadamu waovu waliowahi kutokea hapa duniani. Shida imetokea, napaswa kuuawa wote. Jaribu kufikiria na wewe ndio ulikuwa humo. Umewahi kwanza? Na walipoingia mkataba wakaelewana na mfalme, akamwambia basi hiyo hela utanipa nitakupa. Alright. Basi andika matangazo huo ya watu, nipe mimi hela. Jaribu kufikiria yani katika uovu wa mwanadamu aliyewahi kufanya haya maamuzi. Wakaanza kubandika matangazo. Jaribu kufikiria ulikuwa unauza ndizi gengeni. Ghafla tangazo likabandikwa mbele yako, ba. Baada ya siku tatu Wayahudi wote watakuwa wamekufa. Una deadline ya masaa 72 ya kuishi. Tangazo ndo liko mbele yake pale, mnapaswa kufa ndani ya masaa 72. Nikaa pale. Nisikize nikuonyeshe nguvu ya maombi hapo. Msiba ukaiangukia nchi, watu wakaomboleza na kulia kilio kisichokoma. Ukimwangalia mke wako na siku tatu, ukiangalia wanao wana siku tatu, ukiangalia biashara yako tuna siku tatu, ukiziangalia fedha zako tuna siku tatu. Mordekai akasema jambo ni gumu kidogo. Mordekai akavaa nguo za magunia, akaenda kukaa kwa nyumba ya mfalme na nguo za magunia. Watu wakampelekea habari, wakamwambia kwamba ese mjomba wako amevaa manguo ya ajabu ajabu, yuko pale mlangoni, sio ana shida gani, afa analialia na amejipaka majivu usoni. Akaambia mjomba ana shida gani, ndio nenda mkamuulize. Akawaelezea habari. Alipoelezea habari, wale wafanyakazi wa Esther wakampelekea habari Esther. Esther akaja akasemaje? Akasema mmechelewa kuniambia. Mngeniambia mapema ningejua namna ya kufix. Malkia wewe mwenyewe una shida ya kiroho, kwa sababu una siku zaidi ya 30 hujamuona mfalme, na unalalamika kwamba ukienda bila utaratibu utakufa. Inawezekanaje mke wa mtu aende bila utaratibu kwa mume wake? Inawezekanaje? Maanake na yeye aliwekewa stop. Wakati mikataba inaendelea, ni hali ya kiroho ilichafuka pale Shushani ngomeni. Yaani hali ya kiroho ikamfanya mpaka Esther asiwe na mahusiano na nani? Na mume wake. Mpaka andike barua ya kumwona mume wake. Yaani maanake huyu andike barua ya kuniona mimi. Akamwambia hivi Mordekai akamwambia, usifikiri ya kwamba kwa sababu wewe ni malkia na kwa sababu hili jambo halikuhusu, usifikiri utaokoka. Yaani maanake nyoka ambaye yuko ndani, aliyemgonga mmoja akafa, mkamwacha humo ndani, atakugonga na wewe tu siku moja. Nyoka unayemfuga hata kama akituua sisi, atakuua na wewe. Maana akaanza kumwingia. Na nani alijua yamkini ulikuja kwenye ufalme kwa ajili ya tatizo kama hili?
Alivyosikia yale maneno, usipoinuka wewe, Mungu atatuondokeshea mwokozi mwingine, msaada mwingine. Tunamfahamu Mungu wa Waebrania. Hey! Saidia kusema amen kubwa. Tunamfahamu Mungu wa Waebrania, hatatuondokoshea tu mwokozi. Esther akasema, nani anapenda kuondolewa nafasi yake? Nenda kawaambie Wayahudi wafunge siku ngapi? Malkia alifunga tatu kavu. Kuna mtu mahali hapa hajaolewa anakataa kufunga. Malkia tatu kavu. Ukiingia kwenye maombi. Alafu sikiliza, kinachonifurahisha ni nini? Malkia alifunga tatu kavu na wajakazi wake wote ambao wanamsaidia kufanya kazi za karibu. Wote wakafunga tatu kavu. Imagine, Mordekai, Wayahudi wote mpaka na pale kwa mfalme ndani kuna mfungo wa tatu kavu unaendelea. Siku ya pili ya mfungo maombi yakawa yanaendelea yani. Watu wanaomba, watu wanaomba. Siku ya pili from nowhere, mfalme akiwa amelala usiku, usingizi ukamkata. Nisema usingizi ukampaa. Alafu alipokata from nowhere, amekata usiku. Sasa kuna wakati fulani mtu aliwahi kuniokoa Bwana. Yaani katika ile kukaa kwake, kuna mtu aliwahi kuniokoa. Hebu leteni vitabu, leteni vitabu vya ukumbusho. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kuna wakati mtu aliwahi kuniokoa Bwana. Wakamletea vitabu akasoma. Alikuwepo mtu siku moja alimuokoa mfalme kinyume na watu wawili waliotaka kumvizia mlangoni na kumuua. Imagine rekodi za Mordekai za ukuu wake, za mlango wake mpya kuwa waziri mkuu ni watu, za hatua yake mpya ya kupanda farasi wa mfalme, za hatua yake mpya ya kupanda, ya kuvaa mavazi ya mfalme, zilikuwa zimefichwa mle ndani, ziko mle kwenye maandiko ya mfalme, kumbukumbu za mfalme. Wakati mfungo umechochea, watu wanalia hu, hu, hu. Mungu asikia vilio mbinguni na mfungo unaendelea. Watoto wadogo wamefunga tatu kavu awali. Watoto wadogo awali. Mungu anaangalia watoto wanavyohangaika awali. Nini kimetokea humu ndani? Mungu akamtembelea mfalme. Mfalme akakosa usingizi, akaanza kusomewa. Kuna mtu aliyekumwokoa mfalme kinyume na watu wawili ambao walikuwa ni wauaji, walikuwa wamemvizia mlangoni. Mfalme from nowhere akasema, alipewa nini huyu mtu? Akasema hakupewa kitu. Mtu aliyemwokoa mfalme kinyume na wauaji hajawahi kufanyiwa kitu. Nyinyi ni waovu nyinyi. Nyinyi ni watu wabaya sana. Mwiteni Haman. Haman ndo mtu ambaye anaongea naye mezani vizuri. Yaani huwa ndo tunaelewana vizuri. Hiyo ndio klasi ya kwangu ya kuongea. Mwiteni Haman. Alafu Haman ndiye aliyechora mkataba wa kuwaua Wayahudi Shushani ngome. Mungu anajua kufanya hivi. Mungu anaweza kuifanya mwisho ikawa mwanzo na mwanzo ikawa mwisho. Mungu anaweza kumfanya mbaya kuwa mlango wa kutokea. Lakini kwa njia ya maombi peke yake. Kuna namna nyingine. Amen, niteni Haman kwa sababu Haman ni klasi ya kwangu. Yule ninaongea naye vizuri, niteni Haman. Haman akaja asubuhi na mapema. Akaulizwa hivi, Haman ni mtu wa madaraka, ni mtu anayependa madaraka mno. Anapenda penda mbele mbele mno. Akaambiwa hivi, Haman, niambie rafiki yangu, umekuja karibu sana. Kaa hapa tuongee tupige story. Unajua bwana usiku sijalala. Sijalala usiku ndio shida ni nini? Maana Haman ndio ni mtu wa kumrahisishia mfalme mambo. Kama mfalme ana shida anapiga 1 jumlisha 1 2. Kulikuwa shida gani mpaka ukose usingizi? Akaambia kwamba bwana, nika usiku nikakumbuka kuna mtu mmoja aliye kunisaidia. Aliniokoa. Huyu mtu apewe nini? Haman akasema, akaangalia ufalme mzee akasema, hamna zaidi ya mimi. Yaani anayesema hapa ni nani? Mimi. Hata Haman, ila Mungu anaweza kufanya adui zako wakawa vipofu. Yaani Haman hata kama angesema kwamba huyo mtu ni wa muhimu sana, Haman anajua rekodi yake hajawahi kumwokoa mfalme. Yaani anajua kwenye roho yake. Ila akaanza kusema, akawaza ni yeye tu kwa sababu ndio rafiki wa karibu wa mfalme. Sema mtu huyu mmoja yaani vitu vyote ambavyo alikuwa anavitamani ndo akaviongea siku ile. Alivyokuwa anavitamani ndo akaviongea siku ile. Akasema mmoja apewe farasi wa mfalme. Alikuwa anamtamani farasi wa nani? Mbili, apewe joho alilo alikuwa analivaa nani? Maana yake alikuwa anapenda nini? Joho la mfalme. Anasema tatu, apatikane mtu wa kuchukua tarumbeta Na kusimama mbele ya huyo mtu na kutangaza nchi nzima ya kwamba huyu ni mtu baada ya mfalme. Alafu akimaliza amsindikize mpaka kwenye kiti cha waziri mkuu. Mfalme akamwambia, nakupendaga Haman, umeongea vizuri mno. Umeweka mambo clear, umeyafanya imekuwa vizuri sana. Akamwambia kwa bwana, katika kusoma kwangu niligundua Mordekai ndo alinifanyia haya. Aya. Aya. Kwa hiyo kwa sababu umeongea vizuri, wewe ndio utayafanya mambo vizuri. Alafu unajua akamtuma Haman kwa wema kabisa, sio kwa ubaya. Ye Haman ndo alikuwa na hiyo shida ndani, ila akamtuma kwa wema kabisa. Nani kanisaidia kazi bwana? Wewe utabaki kuwa ni rafiki, ile atakuwa waziri mkuu. Imagine wewe utabaki rafiki, lakini yeye atakuwa nani? Waziri mkuu. Akasema okay. Yeah, fanya haraka, fanya haraka. Na mfalme akisema kitu ni order. Wafalme wakati ule, fanya haraka. Akakimbia nyumbani. Alipofika nyumbani, kuna kikundi fulani nyumbani kwake kulikuwa kinamshauri. Ndicho kilimwambia amtengenezee kitanzi Mordekai. Kilikuwa nyumbani kwake pamoja na mke wake nani? Zeresh. Aliporudi akamwambia, mke wangu nimekwenda, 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 nimekwisha, nimekwisha. Mke wake akamwambia nini? Akamwelezea story. Zeresh alikuwa na akili mbovu sana, mwanamke mbaya sana. Zeresh akamwambiaje? Tulikwambia usicheze na Mungu wa Waebrania. Tulikwambia usicheze na Mungu wa Waebrania. Mbona mkiniambia mwanzoni usicheze na Mungu wa Waebrania? Mseme amen kwa Yesu. Hey! Mungu tuliye naye ni Mungu anayeishi. Mungu wa Waebrania. Mungu wa Waebrania. Sikiliza, Waebrania wa kiroho sisi wenyewe sasa. Mungu wa Waebrania. Hajawahi kusinzia. Haman akamwambia kwamba na oda imetolewa mimi. Mordekai ataniwa, akamwambia lazima akuue. Na tulikwambia lazima akuue. Kwa hiyo Zeresh akamwambia mume wangu umekwenda. Kwa mimi nifanye utaratibu mwingine tu kuolewa na mtu mwingine, lakini wewe umekwenda. Umekwenda. Akarudi, alivyorudi akamkuta Mordekai ameoga vizuri. Sasa alikuwa amefunga, huo ni mfungo. Hiyo ndio siku ya tatu wanateremka mlimani. Wakiwa wanateremka mlimani, anateremkaje mlimani? Mungu anaweza kumfanya msimama mlangoni kuwa mkaa kwenye kiti cha enzi. Imagine Esther alikuwa anapewa idea na mentor anaitwa Mordekai. Mungu akisema haiwezekani anayekupa idea akawa chini. Haiwezekani. Anayetoa wazo haiwezekani akawa mtu wa chini. Imagine asubuhi yake Haman alivyokuwa jeuri, bandika matangazo haraka, hawa lazima kwende kesho, wanakwenda kesho, wanakwenda kesho, hawa tunachinja tunamaliza kesho, bandika matangazo. Alafu kesho wanamuona nchi nzima, wanamuona Haman amekaa na tarumbeta, anatembea kwa mguu, anafanya bubu, Mordekai ni mtu baada ya mfalme, bubu, Mordekai ni mtu baada ya mfalme, bubu, Mordekai ni mtu baada ya mfalme. My. Li Mordekai likapanda farasi wa mfalme, linajora mfalme. Imagine Haman akipiga jicho juu, popo, huyu ni mtu baada ya mfalme, unakwenda. Akipiga jicho kwa Mordekai, Mordekai anambia unakwenda. Yaani kesho tu nikikaa na kumaliza wewe. Wanafikiri ilikuwa amani. Hakuna amani kwa waovu. Hakuna amani kwa wabaya. Hakuna kwa amani kwa wanaotunga mabaya kinyume na maisha yetu. Kama wana amani ni amani fake. Kama wana amani ni amani ya uongo. Kama una imani sema amen kwa Yesu. Hakuna amani kwa wabaya. Haipo. Haijawahi kupatikana. Jamaa wanamaliza mfungo. Aila Mungu ni wa ajabu. Ndio maana lazima tufunge. Wanamaliza mfungo. Kiongozi wao amekuwa waziri mkuu. Najua jamaa alivyokuwa waziri mkuu, mfalme akawa ingilia mambo. Alivyoingia tu hivi, kitanzi alichokiokewa yeye akampeleka ndugu yake. Akamwambia tunakupeleka wewe. Haman akavalishwa nguo akanyongwa. Mbili. Wote waliokuwa wamejiandaa kushambulia Wayahudi wakatafutwa nchi nzima na wakauawa. Na mfalme akasema hakuna shida. Yaani mfalme ni muovu sana. Ahasuero ni mtu mbaya sana. Yaani ukimgeuza hivi anafanya kazi vizuri. Ukimgeuza hivi anafanya kazi vizuri. Fika maliza, malizeni mnavyotaka ni mkirizika ndo mnaacha. Wakaachiwa nchi wenyewe. Utaachiwa ardhi mwenyewe. Utaachiwa maeneo mwenyewe. Utaachiwa hatua mwenyewe. Utaachiwa frame mwenyewe. Kama una amani sema amen kubwa. Mlango mpya ukafunguliwa kwa maombi. Hatua mpya ikafunguliwa kwa maombi.
Level mpya ikafunguliwa kwa maombi. Utukufu mpya ukafunguliwa kwa maombi. Maombi yanafungua mlango mpya. Ambia Mungu anajua kugeuza mambo. Kuna stori nyingi kwa Biblia lakini niishie hapo. Mlango mpya ukafunguliwa. Kwamba wewe bwana ulaki chakula tu mwisho wa mwezi huu. Mna shida gani? Kuna matatizo? Hakuna matatizo. Kuna shida? Hakuna shida. Nitakula tu, takula tu. Mordekai walikuwa wanamwonaje? Imagine Haman akipita mbele ya Mordekai anamwambiaje? Bado masaa mangapi? Ulikuwa unajifanya hawezi kunipiga magoti, bado masaa mangapi? 36. Andoka zake anaenda. Akirudi kesho anamwambiaje? Bado masaa mangapi wewe? 12. Kesho asubuhi tunakumaliza. Lakini Mungu akageuza. Ndani ya usiku mmoja Mungu akageuza. Mambo yakageuka pale pale. Mungu atafungua mlango wako mpya. Hatua yako mpya Mungu anaifungua kwa jina la Yesu. Yes. Na kitabu cha Esther sura ya 4. Hayo kusoma mwenyewe nyumbani. Lakini ka Esther ni kadogo mno. Unaweza kusoma chote. Ila point ya msingi kwenye Esther sura ya 4. 4. Maombi ni sehemu ya uumbaji. Yeah, dakika zangu zinatosha. Maombi ni sehemu ya uumbaji. Tunaumba vitu kwenye maombi. Tunatengeneza vitu kwenye maombi. Tunavitengeneza kwenye maombi. Maombi ni sehemu ya uumbaji. Tunaumba vitu kwenye maombi, mtu asikudanganye. You create things, you create levels. Biblia inasemaje kitabu kile cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 28? Nao utakusudia neno, nalo utathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Hapo ndo kwenye mahali ambako unakusudia neno, you decree a thing, unatamka kitu. Biblia inasema kwamba ukitamka kinathibitika kwako. Ndio sehemu ya kuumba. Ndio sehemu ya kutamka vile ambavyo unataka vitokee miaka 10 ijayo. Ni sehemu ya kutamka vile ambavyo unataka vitokee miaka 20 ijayo. Ni sehemu yako ya uumbaji, sio sehemu ya nipe nipe. We are not beggars, we are kings. Sisi sio ombaomba, sisi ni wafalme na tunatawala katika nchi. Andika Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 6 na Ufunuo wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 9 na 10. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 na Ufunuo wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Nasema na kutufanya kuwa ufalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Wanamiliki juu ya nchi. Tunamiliki kwa hilo eneo la maombi. Na kuwafanya kuwa kuhani na wafalme. Maana sisi ni wafalme, afu sisi ni makuhani. Hata kama nyumbani kwenu tulikuwa na kufa kufa ovyo, unaenda mbele za Mungu na Mungu, naomba toba kwa ajili ya familia yangu. Ni kuhani. Unaweza kwenda mbele za Mungu na Mungu akakusikia. Kama wasikii wao anakusikia wewe. Naomba toba kwa ajili ya ndugu zangu. Hata kama kuna dhambi ilifanyika kubwa kiasi gani, wewe ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, una gairi mabaya. Unaomba toba. Alafu kisha maliza kuomba toba, unainuka kama mfalme. Mhubiri sura 8 mstari wa 4, kwa kuwa neno la mfalme ni nguvu. Ukiamka usingizini au ukiamka kwenye maombi, unaanza kulazimisha vitu kwa ulimwengu wa roho, unavichora, unavitengeneza. Nyumbani kwetu watu hawatakufa ovyo ovyo, watoto hawatakufa kwa jina la Yesu. Hapata kana utasa na ulaani kwa jina la Yesu, matumbo yatabarikiwa. Unaomba rohoni, ndoa zitavunjika kwa jina la Yesu. Unaanza kuomba rohoni. Ukiona ni amani kwenye familia zetu, ukiona sijawahi kuja hapa nakwambiaje, wapendwa, wapendwa mnibebe kwenye maombi, wapendwa. Wamekuwa naongea lugha kama hiyo. Niambia wapendwa mnibebe kwenye maombi. Unajua tunapita hapa duniani, nibebe. Nibebe mchungaji wako. Kuna kutikiswa, nibebe. Hakuna. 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 Na mimi najua mahali pa kuingia, nikiingia kule naomba nayo yataka. Utakusudia neno lithibitika kwako. Sikiliza, sisi ni watu pekee ambao tumepewa hii nafasi. Ukitukataa mwilini sisi tunarudi huku. Tukirudi huku nasema hivi, I am favored, I am favored. Mimi nimejaa upendeleo kwa Mungu na kwa wanadamu. Alafu tunakurudia tena. Wanatuambia kwamba sikutaki, hakuna shida. Unakuja, I am favored. Nimependelewa na Bwana. Jakatakata, nimezungukwa kwa upendeleo kama vile kwa ngao. Unamrudia tena kwambiaje? Ulikuwa wapi? Uliendaga wapi? Umekuwa mpya kama vile hajawahi kuona. Naongea nini Bwana? Sisi ni waombaji. Mungu alivyotulia ile siku ya 6 baada ya kuumba vitu vyote, akatulia ile siku ya 5. Alivyotulia ile siku ilikuwa ni ya 6, akatulia. Alivyotulia maana yake nini? Aliachilia kitu duniani ambacho kinaweza kueleza yale ambayo alikuwa anafanya yeye.
Mungu amekuwa kama muumbaji yani. Ndinyi miungu wana waliye juu nyote pia. Unaumba chochote ambacho unataka kukiona. Unatukalia hapo unatuimbia zile nyimbo za yote mema sitalaumu, mama anakufa sitahukumu, watoto wanaumwa ovyo ovyo, yote mema, na unatafuta hizo nyimbo. Unaanza kujiuliza, ni kweli Bwana wewe ni mkuu, uweza wako. Mungu anajua huna amani, usipambane mtu wa Mungu. Amka, jiambie na laani vifo vya kabla muda wake, na vizuia kwa jina la Yesu. Unavisemesha mpaka vinasikia. Familia yako inaachiliwa, ndugu zako wanaachiliwa, mnaanza kuishi maisha huru, unaanza kushughulika mambo ya watu wengine. Mambo ni sehemu ya uumbaji. Tatu. Si tuko ngapi hapo? 4. Maombi ni sehemu ya vita. Maombi ni sehemu ya vita. Unayemfuata anaitwa Bwana wa vita. Maombi ni sehemu ya vita. It's a place of welfare. Ni sehemu ya vita. Waefeso sura 6 mstari wa 12. Tukianza sana mstari wa 10. Maombi ni sehemu ya vita. It's the place of welfare. Place of warfare. You engage there. Hapo ni sehemu ya kuingilia mambo, ya kujihusisha na mambo, ya kubadilisha mambo, ya kuua. Ndio. Yenye watu sisi tunajifahamu vizuri. Ukinichokozea pabaya, nikiamka, lugha ya kwanza, mimi ni rungu na mimi ni silaha kali ya vita. Kwa maana yake mimi Pastor Ibrahim Amasi ni rungu la Bwana. Sikiliza, subiri, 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 subiri kidogo. Biblia inasema kwa mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni sehemu ya kufanyaje? Ya kuweka miguu yangu. Imagine miguu ya Mungu inatosha dunia nzima. Rungu lake likoje? Nisikilizeni kwa makini. Hivi nafikiri Mungu ameshika karungu kama yani kamti tu. Unafikiri Mungu ameshika kamti tu kama kafimbo haka hapa hivi? Sikiliza, kama mimi ni rungu la Bwana, kama mimi ni rungu la Bwana, maanake mimi ni mkubwa mno kiasi cha kumtosha Mungu. Ni mkubwa mno. Hamjanielewa? Issue ni kwamba mnaelewa slow kidogo. Nanipa changamoto. Sikiliza. Sikiliza. Mnakumbuka ule mkuki wa nani? Wa Goliath ulivyokuwa mkubwa. Mnakumbuka vizuri? Maanake mbele za Mungu wewe ndo silaha ambayo inamtosheleza yani. Alafu sasa Mungu alivyo, miguu yake miwili inatosha dunia nzima. Sasa wewe ukoje? Yaani unashindwa kuelewa haya mambo eh? Nani amekusikia kwa habari ya mabomu ya nyuklia? Unasikia jinsi ambavyo yanapigwa marufuku? Maanake rohoni wewe ni kasilaha kabovu mno. Yaani Mungu akarusha hivi anamaliza kila kitu. Biblia inasema kwa wewe nitapikicha milima, kwa wewe nitapikicha mataifa, kwa wewe nitavunja upinde, kwa wewe nitamvunja mwanamke, nitamvunja mwanaume, farasi na mpanda farasi nitawavunja. Kwa wewe. Sema mimi ni rungu, mimi ni silaha kali ya vita katika mkono wa Bwana. Hujaongea bwana, sema mimi ni silaha kali ya vita katika mkono wa Bwana. Mimi ni rungu la Bwana. Unaongea kitu gani? Mimi ndo silaha Mungu ameishikilia. Warfare ni sehemu. Unaniambia Mkristo, unaniambia kwamba unaota ukiota ulikuwa uko na spiritual wife. Mnapenda wale wapole. Bwana amenitokea mchungaji. Ndio anakuja humo. Kuna aina watu mapepo yanawafahamu vizuri mbona. Kwa hiyo anaogopa hata kutembelea. Kuna watu wakoroge. Wanajaribu kuwachangamotisha usiku. It's a place of warfare. Ni sehemu ya mapambano. Yaani sehemu, nakumbuka siku moja nilikuja kuambia kwamba mwanajeshi ambaye alipenda kuna vitani. Alizaliwa kama mwanajeshi. Risasi zikilia, unamsikia anasemaje? Mazoezi ya mwezi mzima haya. Hapa najisikia vizuri sasa. Haogopi risasi. Nani amewahi kuangalia zile movies za kina Rambo? Mnamfahamu Rambo, mnamsikia? Mnamsikia eh?
Au nani anakumbuka zile enzi za Arnold Schwarzenegger? Ndio sisi wenyewe sasa rohoni. Yaani watu 20 wanapiga visasi pa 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 vinatingishika namna hii, lakini yeye mbau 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 mbau. Yaani anapiga moja tu kwenda pau. Unafahamu wanaume? Maadui wanampigia, yeye ndo anawafuata nkacha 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 nkacha. Msema mimi ni rungu la Bwana. Kama na amani sema amen kubwa. Ni sehemu yetu ya vita. Ni sehemu ambayo shetani achie mume wangu, shetani achie mke wangu, shetani achie wanangu, huwezi kucheza nao. Yeah? It's a place of warfare. Ni sehemu ya mmoja anaanguka mwingine anasimama. Hivi sisi wakati tunasema mara moja Fatuma awe na kansa, asubuhi ana kansa. Mara moja. Nilisikia nikajisikia vibaya, tulikuwa na mke wangu wawili, mke wangu ni shahidi. Na msikia mtu anasema tukisema kitu kwamba awe na vidonda vya tumbo, anakuwa na vidonda vya tumbo sekunde hiyo hiyo. Vipi kwako? Tunasema tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Lakini tuna ufalme fulani ambao halitikiswi. That's why tunawaspare wengine, wengine hata hawatoshi. Mwambie hivi, wewe niliyekuona umeingia nyumbani kwangu, ukirudi reverse hutaamka. Alafu nenda kalala. Mchungaji, mimi sielewi fulani waga anakuja kuja mara nyingi. Sielewi si nifanyaje? Lala. Sehemu ya vita, watu wa Mungu. Wakati Mungu anawaambia wana wa Israeli, mtaingia kwenye nchi ya ahadi. Ni nchi ya ahadi, a promised land. Ni nchi ambayo baba yao Ibrahimu aliahidiwa. Akaambiwa uzao wako utakuja humu. Lakini Biblia inasema kwamba mnafukuza wenyeji wa nchi, mnamiliki ninyi. Haipatikani kwa maneno tu. Namtegemea Bwana, namtegemea Bwana. Hata tumngoje Bwana. Wanefili wamekaa wanasema mngoje Bwana. Wana wa Anaki wamekaa hapo wanasema mngoje Bwana. Fukuza mmoja, unakaa mwenyewe. It's a place of welfare. Ni nchi ya ahadi, lakini tunaingiaje? Tunaingia kwa kufukuza. Come out of this place, toka nje ya eneo hili kwa jina la Yesu. Nimeingia mimi, fukuza mmoja, unaingia mwenyewe. Ndivyo ilivyo rohoni, mtu wa Mungu. Biblia inasema nani mwenye nguvu? Ni nani ambaye anaweza kwenda kwenye nyumba ya mtu alafu akaanza kumchukua vitu ambavyo viko mle ndani, akaanza kuvichukua tu, akaanza kuvichukua tu. Isipokuwa mmoja amemtafuta mwenye nguvu kuliko wote kwa ile nyumba, akaenda akamfunga kamba na miguu, alafu akaanza kuchukua huko anamwangalia usoni kwa sababu ameshamzidi nguvu. Vivyo hivyo pia na wewe, ili uachiwe mtaa fulani, ili uachiwe mji, lazima rohoni umshinde mwenye nguvu, alafu ndo akuachie mji. Sio maneno mazuri tu. It's a place of welfare. Ni sehemu ya vita. Ukiona umekuja kanisani na uvivu wako, ujue kuna kitu ulikuwa unakifanya rohoni. Usilete mchezo. Unajifahamu kabisa toka Jumatatu mpaka leo huombi. Na imekujaje kujaje huko kanisani by accident, nipo ndo nimekaa mchungaji. Kuna mahali ulivutwa. Haleluya. Anachokisema. Ni sehemu ya vita. Unaona rohoni mshirika anafanya jambo fulani, anasema roho ya kipepo, we roho fulani na fulani, huwezi kumchukua. Huyo Bwana amenipa, huwezi kumchukua. Huwezi kumchukua na kulani. Kama umetoka kwa familia na kulani, that's why uko hapa kanisani. Ni sehemu ya vita, sio sehemu ya maneno, ni sehemu ya vita. Na Mungu aweke hasira ya kimungu ndani yako ili ukomeshe uovu, ukomeshe ubaya, ukomeshe uharibifu. Kama una imani sema amen kubwa. Ni sehemu ya mabadiliko. Itakuwa si ni ngapi hiyo? Hello? Ni sehemu ya mabadiliko. The place of transfiguration. Ni sehemu ya mabadiliko. Ni sehemu ya mabadiliko. Luka sura ya 9 mstari wa 29. Sehemu unaingia na hasira, unatoka una hasira, unatoka mpole. Unaingia na umbea, unatoka mwanamke mkimya, mwenye hekima, mtulivu, anajua wakati wa kuongea. Unaingia ukiwa ongea ongea yani. Yaani wewe ukianza kuongea mpaka watu wote wanakereka. Mpaka watu wanakuchoka yani.
Lakini ukiingia kwenye maombi unashangaa mdomo wako umekuwa ni mzito kuongea. Ni sehemu ya mabadiliko. Alipokuwa akisali, Biblia inasema sura ya uso wake ikaanza kung'aa, ikimetameta. No, ikaanza kung'aa. Na Biblia inasema mavazi yake yakaanza kumetameta. Sura manake ni kibali, a countenance. Sura ni kibali. Manake ni sehemu ambayo kibali kinaongezeka. Luka sura 9 mstari wa 29. Unaweza kuandika kabisa kwenye noti yako kwamba sura ni kibali. Ukaona sura ya Bwana manake ni kibali cha Mungu. Kwa sura uso wake ikabadilika, manake nini? Kibali chake kikaongezeka. Ndio maana unamwona Petro anakosa hata cha kuongea. Tujenge vibanda vitatu. Akapata kibali kwa Petro. Hakuna mahali Petro amewahi kumwambia Yesu amjengee, ila hapo ndo akasema tujenge vibanda vitatu. Ni sehemu ya kibali. Alafu inasema kwamba mavazi yake akametameta, maana ni tabia mbovu zinaondoka. Zekaria sura ya 3 itakusaidia pia. Zekaria sura ya 3. Unamwona Yoshua kuwa ni mkuu. Shetani amemwandama pale kwa sababu ya mavazi machafu. Lakini aliposafishwa shetani akaondoka mwenyewe automatic. Ni sehemu tabia zinaondoka mbovu mbovu. Kuzirazira, kuvuta mdomo, kunyamaza kimya bila kuongea bila sababu. Kuta mwanamke nyumbani mdomo limevutwa tu. Unaendeleaje? Nyamaza kimya. Nimepika, ni nyamaza. Maana unakaa na shetani ndani. Ndivyo alivyo. Mafulani kuna shida inaendelea hapa. Mbona na maswali mengi sana baba fulani? Mbona mimi nimekuuliza yote hayo? Tabia zinabadilika mle.